Biblia inazungumza katika kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari wa 18. Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, za kutisha sana, Bwana atakutakasa, Bwana atakuosha, Bwana atakutakasa. Yesu ni wa upendo sana juu ya maisha ya wanadamu. Ukiona katika maandiko haya hajakimbilia kumhukumu mwanadamu, lakini anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, yeye atakutakasa. Maana nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu aliyoingiza ndani ya Yesu ni nafasi ya rehema, ni nafasi ya msamaha. Yesu ameachilia msamaha kwa wanadamu. Yesu ameachilia msamaha kwa wanadamu. Yeye yeyote atakubali akatambua kwamba mimi ni mdhambi, mimi nishamkosea Bwana, ninahitaji kutengenezwa na Bwana. Yesu anasema kwamba ijapokuwa dhambi zenu zinatisha sana, dhambi zenu zimekuwa nyekundu sana, mimi nitakutakasa, utakuwa mweupe kama theluji. Maana hayo ni maneno ya Bwana. Yeye anahitaji akutakase, maana ameona maisha yako unaishi, ameona mfumo mzima wa maisha yako, lakini yeye Bwana ni kwa sababu ya upendo anahitaji kukupenda kama alivyoachilia katika amri 10 zile, akaachilia amri ile 11 kwamba amri kuu ni amri ya upendo. Maana hiyo amri anaanza kuitekeleza yeye mwenyewe Yesu Kristo, kwamba yeye ni wa upendo kuliko wanadamu, mama yako, wazazi na ndugu na jamaa. Upendo wa Mungu haufananishwi, upendo wa Yesu haufananishwi, upendo wa Yesu haufananishwi na wanadamu. Anasema njooni kwangu ninyi mliolemewa, wenye mizigo. Yesu akijua kwamba kila mtu ana mzigo, anasema leteni mizigo yenu niweze kuwatua mizigo yenu. Baada ya kuwatua mizigo yenu, niweze kuwaondolea mizigo, niwape moyo ulio mwepesi, moyo wenye amani, moyo wenye furaha, moyo wenye kicheko, uliokuwa na tabasamu. Yesu anakuhitaji mahali popote unaponisikia. Yesu anakutaka, Yesu anakuhitaji, ana mpango na maisha yako, anakuhitaji mtumishi wa Bwana, anahitaji utengeneze njia zako, anahitaji utengeneze njia zako. Amegundua kwamba hiyo njia unayotembea haina kitambo kirefu, anahitaji akusaidie. Hiyo njia unayopita maisha yake ni mafupi, anahitaji akusaidie. Unaposikia sauti, narudia tena kusema na nasemaga, hii ni sauti ya mtu aliaye mjini. Kama yeye Yohana alikuwa anapaza ile sauti akiwa nyikani, akasema hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Nami ninasema hii ni sauti ya mtu aliaye mjini. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, mjini, ikisema habari ya Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka, Yesu anakuhitaji. Anataka uache hayo unayofanya, anataka uachane na maisha hayo unayoishi. Yawezekana umekuwa kwazo kwenye jamii, yawezekana umekuwa chukizo kwenye jamii, yawezekana umekuwa kibaka mpaka umekuwa kero, lakini Yesu anakuhitaji. Yawezekana ujiuze mwili wako, yawezekana unafanya maisha fulani ya kujiuza, lakini Bwana amechukizwa na maisha hayo. Yawezekana amechukizwa na maisha hayo, ndio unakuta sauti hii inakufikia jioni ya leo. Yesu anahitaji utengeneze maisha yako wewe, uachane na dhambi, uachane na ubaya, uachane na kujiuza, uachane na uchawi, uachane na maisha ambayo yachukizo mbele za Bwana. Bwana anakuhitaji utengeneze mambo ya nyumbani mwako mapema kabla siku za hatari hazijafika, maana hizo Siku za hatari hakutakuwa na kutengeneza. Biblia inasema kwamba zipo nyakati za hatari, nazo hizo nyakati zinakuja, nao hao watu watajitetea kwamba ewe Yesu, tuliponya vipofu, tuliponya viziwi, tuliponya wagonjwa, tulienda huko na huko, lakini hautakuwa sababu ya kupata msamaha. Unaposikia sauti, unaposikia sauti kama kahaba, ni heri uache ukahaba. Kama ni mwizi, acha wizi. Kama ni kibaka, acha ukibaka. Kama ni mume unaiba mke wa mtu, acha kuiba mke wa mtu. Kama ni mke wa mtu unaiba mume wa mtu, acha hizo mambo haya, acha mambo haya. Bwana amekuwa chukizo kwa Bwana, yamekuwa chukizo kwa Bwana, yamekuwa chukizo. Nataka nikwambie, maisha ambayo umefanya, maisha unayaishi, Bwana ameyaona, Yesu ameyaona, Yesu ameyaona. Nataka nikwambie ndio kwamba Bwana amenituma nije nizungumze na wewe kwamba achana na maisha hayo, yamekuwa chukizo kwa Bwana, yamekuwa kasiriko kwa Bwana. Yaraboseteriana amekuwa kasiriko kwa Bwana. Kimbilia kwa Yesu mama, kimbilia kwa Yesu, acha uchawi. Kimbilia kwa Yesu kijana, kimbilia kwa Yesu wa binti, kimbilia kwa Yesu we kahaba. Yesu anakuhitaji. Dhambi sio rafiki, dhambi sio rafiki, dhambi sio rafiki, dhambi sio asali kwamba ukilamba utasikia utamu. Nataka nikwambie, hii ni sauti ya Bwana inatembea kwenye masikio yako. Acha huo ubaya, acha hizo dhambi unazozifanya zimekuwa chukizo kwa Bwana, maana Bwana amenituma, ameyaona maisha yako yamekuwa chukizo sana.
Umeona
Kila roho itendayo dhambi itakufa. Kila roho itendayo dhambi itakufa. Haitaangalia cheo chako, haitaangalia wewe ni nani, haitaangalia wewe una cheo gani serikalini au sehemu mbalimbali, wewe ni nani. Na Biblia inasema dhambi itendayo dhambi, roho itendayo dhambi itakufa. Bwana anahitaji badilike. Yesu anahitaji badilike. Maisha yako yamekuwa chukizo, maisha yako yamekuwa chukizo. Bwana anapokutazama anasikitika maisha unayoishi, mtazamo unaopita nao. Yesu anakuhitaji. Yoyote unanisikia, Yesu anakuhitaji. Yehova anakuhitaji. Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili yako ili wewe upate kutakaswa kwa ile damu ya Yesu Kristo, kwa ile damu ya mwana-kondoo Yesu, ili yeye kwa kupigwa kwake, ili kwa kudharauliwa kwake, ili kwa kubezwa, ili kwa kutemewa mate, wewe uwe salama, wewe uwe salama, wewe uwe salama. Nataka nikwambie, yawezekana mwingine unanifuatilia online YouTube, lakini wengine